Joseph Maina Kamau mwenye umri wa miaka 37 kutoka mtaa wa Mukunga anasemekana kufumaniwa na majirani akifanya kitendo hicho cha aibu. Hapo ndipo alijaribu kukwepa lakini akakamatwa. Binti huyo amedokeza kwamba babake amekuwa na mazoea ya kushiriki ngono naye kwa muda sasa, jambo alilosema kuwa limemwathiri hata kimasomo kiasi kwamba aliacha kwenda shule akiwa katika darasa la 7.
Alafu akaamuka akaweka kiboko ikalalia kitanda, akanishika, nikamwambia baba ni babangu, wewe siwezi fanya hivyo na wewe. Alafu akaniambia baba imaanishi kitu. Tukaanza sasa kupambana naye kwa nyumba. Nikapiga nduru ya kwanza, akachukua shirt blouse ya mamangu akanifunga mdomo. Sasa tukaanza kupambana tu naye kabisa. Tukapambana naye akaniweka kwa kitanda, akachukua magoti yake akaniekelea kwa mikono.
Kwa mujibu wa msichana huyo, babake alimrai kila mara waende matembezi wakati mamake alikuwa amefurushwa. Ndipo hulka hiyo ikachipuka na kuwa kawaida.
Vile huyu alipaki naye akapaki akihangaika tu kwa majirani. Tu vile walifika hapa aliwafukuza. Hata majirani waliona akiwakimbisha wakienda. Sasa mimi nilishikwa na hasira nikasema, kwani huyu mtoto ni bibi yake? Mbona anafukuza watoto vijana, anataka tu msichana.
Mamake msichana alisema kwamba mumewe amekuwa na utepetevu wa kuwajibikia familia huku akijishirikisha na uraibu wa pombe.
Vile amekamatwa, amepelekwa kotini. It is up to court kuamua aende korokoroni, na nitahakikisha kwamba tutaongea hata kama ni chamber kotini, tuongee na judiciary huko, mtu kama huyo asiruhusiwe kurudi tena pande hii, because hata mimi kwangu mimi sipendelei, because hata atapigwa na raia.
Diana Rose, QTV.